Allah لأجل ندخل في العبادة للمقام المرسلين. الله الله ونشاهد كل شوى بها نستدين، ونشاهد كل شوى بها
Tumeachwa sana.
Watembea sana nyinyi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talaa albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi da'i ayuha almab'uthu fina jita bil amri almuta'i jita bil islami dina baada dini alinqita'i. Hiki ndio kipokeo ambao kwamba watu wa Madina waliompokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ambao kwamba Madina kama alituambia Anas bin Malik, hakuna siku ndani ya moyo Madina iliingia nuru na furaha kama siku alongia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna siku ambao iliingia giza na dhiki kama siku ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia umetokea mwezi, talaa albadru alaina, umetokea mwezi mkamilifu yuletu. Talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa, katika upande huu wa thaniyatul wadaa. Wajaba shukru alaina, imepasa kushukuru yuletu. Ma daa lillahi dai, mwita kulingania mwenye kulingania kazi ya Mwenyezi Mungu. Ayuha almab'uthu fina, ewe uliotumilizwa kwetu sisi. Jita bil amri almutaa, umekuwa na jambo lenye kutiiwa. Jita bil islami dina, umekuwa na dini ya Uislamu. Baada dini al-inqita, baada dini za kukatana. Hii ndio wimbo ambao kwamba Maislamu walioanza kusherehekea hijra, na hijra ndiyo yaloleta intisari katika Uislamu, ushindi mkubwa. Ndio Maislamu wakaona wakati wa kukusanyika kuweka tarikhi, hakuna kitu ambacho kwamba chaweza kuwekwa ikawa ndo tarikhi ya Kiislamu kama tukio la hijra, sababu baada ya hijra ndio kulijengwa msikiti, baada ya hijra ndio kulisimamisha swala za jamaa, baada ya hijra ndio Maislamu walitetea katika ule unyonge waliokuwa nao. Mwenyezi Mungu alipotuambia katika Qur'ani, udhina lilladhina yuqataluna bi annahum dhulimu wa anna Allaha ala nasrihim laqadir, walidhulumiwa wale ambao kwamba waliotolewa. Udhina lilladhina biannahum dhulimu, kwamba wao wamedhulumiwa, walikuwa ruhusa waitetee. Maislamu Maka walikuwa wanyonge, Maislamu Maka wameonewa, wamepigwa, wametolewa katika mui, wamepokonywa majumba yao, kila dhuli waliofanyiwa. Baada ya kuingia katika Madina, walikuwa wameweza kupata hukuma Islamia, serikali ya Kiislamu ambao Uislamu walipata kuipanua. Kwa sababu hiyo ni tarikhi kubwa, lazima Maislamu walione tukio hili ni tukio kubwa. Kwa nini wamefanya fungone? Tumeambiwa katika sala ya Juma leo, sababu Mtume alikuwa Madina siku ya mfungo sita, lakini mwaka huu wa hijra kuzunguka kwake huanza mfungone Muharram. Yeo ndio tarikhi ya Kiislamu imebadilika kutoka 1446 imekwenda imekuwa ni 1447, na hiyo imeafiki siku ya Juma, imekuwa ndo tarehe ya kwanza, juma la kwanza limeingia katika mwezi huu mtukufu. Kwa sababu hiyo ni ishara nzuri na ni kheri nyingi, na zitafuatia hafalati za hijra mbalimbali kuonesha utukufu wa masahaba ridwanullahi alaihim ajmaina walioitolea kunusuru Uislamu na kunusuru mtume Uislamu. Na tukirudi lazima tuwashukuru barobaro wetu wametufanya nahadha kama hili kwa muda mfupi sana. Alhamdulillah, imepatikana zaka zaidi ya 10 katika kusherehekea jambo hili, nayo ni muda wa siku moja mbili tu wamekuwa na shauri kama hili. Alhamdulillah, wamezolinganiwa wote, muonao walimu wote wameambiwa mara moja na wote wamekubali kuya na kuleta vijana zao. Sababu hiyo nashukuru mkusanyiko wenu wote. Inshallah yalikuwa ni la ghafla, kwa sababu alikuwa kama miaka miwili haifanyi, sababu imekuwa kama mwanza kusaulikana. Sasa leo vijana wameingia ghera, wamesimamisha jambo kama hili, lazima tuwashukuru ili waendelee. Vijana ndio walifanya kazi katika Uislamu, vijana ndio walikuwa ndio kila kitu, wao ndio waliosimamisha Uislamu, waliotetea Uislamu. Sababu hiyo hawafai kuvundwa moyo katika mambo ya kheri. Sasa ilichobakia kualika maalishi ambayo yamo katika nini mfungone hii kesho mfuma Juma, Jumamosi baada al-asri, Ustadh Muhsin awalika, takuwa kuna hauli maziarani kwa Habib Saleh, na tarehe 2 takuwa ni hauli Masjid Riyadh.